Mimi nilikuwa nafikiria yeye, nilikuwa nimemwambia nimsaidie nimnunulie stoko ya njugu karanga, akiuza anakula ti kwa sababu ako na mkono mmoja, hiyo ndio kazi ile ataweza. Kaniambia hapana, mimi ni fundi wa nguo, najua kushona nguo. Akania hata kuna ile nguo alikuwa naye akanionyesha ndiye ameshona. Hata hii ndio ameshona hii. Ni wewe umeshona hii? Ni watu mimi wewe umeshona. Nasikiaga hiyo hiyo nimesema. Nimesema hii ni wewe umeshona. Ni watu mete. Taigaga gikambani ni watu mete taiga. Niĩ nĩ atumĩte nguo ĩno. Yeye ndio ameshona hii. Yeah. Unaona hata unaenda kushonewa na watu wa mikono miwili. Wanaweza shona kama huyu. Huyu tunataka tumununulie ile sewing machine ya kushona, alafu tumununulie gora, alafu ile nyumba ataanzia kazi. Nilikuwa nimemuuliza, nikamuuliza nyumba ni pesa ngapi ya kuanzia kazi, akaniambia na gora na ile sewing machine. Ile sewing machine ni 20,000. It can be able to do many things. Ndio yeye kutoka kesho aanze kushona. Hata nyumba nilikuwa nimwambia atafute, ameniambia ametafuta nyumba. Na nyumba haiko bei ya juu, ni 3500 ya kushonea na inataka deposit. Gora ni kama 10,000 na kitu. Sasa hii machini si tutanunua saa hii. Si tutamnunulia gora saa hii. Sasa Sunday ndio tutaona akishona hapa juu kwa screen. Hallelujah. Hebu inua mikono yako miwili. Are you happy to have two hands? Yeah? Nataka nione sasa na huyu. Sasa kile tutafanya, wale wako na kazi ndio tutaanza kumpatia. Mimi nitampatia 5,000. Wapi kikapo? Wapi Pastor Jimmy, Pastor James, Jimmy leo kuja na kikapu. Alafu Pastor Jimmy namba yako iwekwe hapo. Nitamwambia vile towaka. Hizi pesa lazima tumununulie hiyo mashine. Hebu inua huu mkono. Inua mkono. Salimia watu na huo mkono. Na Mungu amembariki. Shika hii pesa. Tafuta hiyo ni 5,000. Ile kikapu imebewa 5,000. Kwanza wakazi kujeni. Usiweke namba kwanza. Watu wa kazi kujeni hapa. Watu wa kazi, kazi. Kuna kazi. Pia kwa sio ukiwa na mikono miwili, hata kama ulikuwa ukienda kukula lunch, hiyo lunch na mikono miwili, tuletee huyu dada. Sasa kushona maguo. Naona vile unasona ya wanaume. Na utumete heno, unaweza sona kama hii. Hii hawezi. Lakini sawa dada anaweza. Hata rongi, Rongi za wadada ama za wanaume. Na kinyasa. Sasa hiyo biashara yake lazima tuipromote. Wacha watu kwanza walete kazi. Namba nitamwambia vile tutaweka. Taarifa M-Pesa nitakwambia. Leteni kwanza kazi. Lazima hiyo biashara yake tuinue na Mungu abariki. Ase hiyo biashara, ase kushona. Wewe uko na mikono miwili, Mungu amekubariki. Yeye alichomeka akiwa mtoto. Katikati yako na yeye kukosa kuchomeka mkono ni kwa sababu ya Mungu, sio kwa sababu ya mamako alikulinda kabisa. Katikati ya wewe na yeye ni Mungu tu alikulinda. Usichomeke kwanza miguu na usichomeke hata mkono. Tena pesa hiyo ya nini hapa. Na zile zinahesabiwa, tunajua haraka. Leteni hiyo pesa. Katikati yake na wewe ni Mungu alifanya yeye asiwe hivyo. Ni Mungu. Is God. Is God. Kwanza akaniambia yeye ni fundi. Alijifunza na mkono mmoja na akajua hiyo kazi. Nilikuwa nafikiria ati anakaa na mkono mmoja hapo. Nimwekee njugu karanga na bucket hapo, anauza akikula. Akaniambia mimi sio hawa watu.
Mimi huu mkono ni kama mikono mitano hii. Toni ũcio ũngĩ moko merĩ, mwĩre ndĩna merĩ, niko na mbili. Pia mwenzako hapo niko na mikono miwili. Mikono miwili. Mikono miwili. Yeah. Tunakuja kwa pesa. Kwanza tu kazi ndio inakuwaga tamu. Tamu hapa. Tuingie kwa M-Pesa. Eh? Kujeni. Ukikumbuka uko na mikono miwili, mtu anaamka pia hata miwili mikono. Two hands. Two hands. Nataka kukuambia yeyote anafanya hii, tunafanya saa hii, kuna baraka zinakuja juu yako. Hallelujah. There is blessing which are coming in your life. Good. Watu wa kazi sasa nimeona. Sasa tunataka tuweke namba ya M-Pesa. Pastor Jimmy, namba yako ya M-Pesa ni gani? 07. Uhakikishe iko na pesa ngapi simu yako kutoka saa hii zile zitaingia ni saa mama. So namba ya Pastor ndio ile. Si ndio hiyo? 071 40 40 440 914. Aseni kutuma hiyo pesa. Mtumie pesa. Tuma hiyo pesa. Weka hiyo pesa ya mama, tununue machini, tununue gora. Hiyo nyumba tuilipe, tukiweza hata tulipe miezi 6. Eh? Ilipe mpaka nyumba yake, hata nyumba yake aliniambia kwa sababu ya hiyo mashida na nini. Na sio hakuwa hata na mashini, alikuwa na mashini. Kwa sababu ya shida iliingia akauza akalipia watoto shule. Uko na watoto wangapi? Eh? Ako na watoto wawili, mmoja ako form 2. Akauza machini ndio asome. Tunamrudishia hiyo machini. Hallelujah. Na sasa hatauza tena. Eh? Hatauza tena. Hatauza tena. Hii simu ya Pastor Jimmy hasikii sauti. Kwani haina sauti? Eh? Hii hasikii sauti ya pesa inaingia. Oh, ni vile umeweka nini? Silent. Weka hiyo sauti ya pesa. Tunasikia pesa inafanya nini? Hallelujah. Katikati ya wewe na huyu mama ni Mungu. Uko na mikono miwili. Sio usiseme kwani mamake alikuwa wapi? Sio mamake angeshikwa awekwe kwa jela. Eh? Ni Mungu. Ni Mungu. Ni Mungu alikulinda. Si hata wengi wenu sana walianguka sana na bebwa na ile ngoi. Kwanza wale wa zamani naanguka hapo. Sio kama waiva na bebwa hivi. Na bebwa unarushwa chini. Kilia unapigwa. Ni Mungu alikusaidia. Tumemaliza watu wa simu, wangapi wameweka kwa simu? Lazima ninene baraka on behalf of this lady. Hallelujah. Sasa ile mashini tayari tumenunua sasa. Hiyo tumenunua inataka 20,000. Nyumba yake hiyo ya kazi ni 3,500 na deposit. Tuseme hata ilipwe kama 10,000. Hiyo imefika. Ile gora moja ni 6,500. Tuseme hiyo kama mbili zimefika. Nyumba yake ya kukaa na nini? Sasa saa hii tumefikisha 70,000. Sasa barikiwa sana, rudi utafikishia hiyo pesa. Mungu akubariki sana. Utafikishia hiyo pesa na ndio kesho jitayarishe kuanza kazi. Kesho wewe ni fundi. Wewe ni fundi. Barikiwa sana. Barikiwa. Natangaza katika jina la Yesu. What you have done, you shall never have such a challenge. For you it shall be a testimony. Kutoka saa hii pokea baraka za Bwana. Any coin seed you have given is blessed. In Jesus' name. Tupige Yesu makofi. Amen.